Ebana, mambo vipi? Kwa majina yangu naitwa Fina. Karibu katika kipindi chetu cha michezo, na leo niko na Bwana Cisco. Huyu ni mchambuzi kabisa wa nzito na nyepesi kwa habari za soka. Atatuelezea kwa uchache tu kuhusu usajili wanaofanya Da Young Africans, kama utawalipa au vipi, na je ni nani na nani, nafasi zao ni zipi, yote atatueleza. Ebana Cisco, mambo vipi?
Bwana freshi na namshukuru Mungu, uzima upo, silalamiki.
Yeah. Uko poa kabisa?
Ya, niko poa sana.
Eh? Naona wanajangwani wanaendelea kututikisa na vitu vyao.
Yeah, of course Young Africans kwa namna ambavyo wanafanya usajili unaweza kusema kama na kwamba wameamua ama wamedhamiria kufanya kitu. Majina ambayo yako pale Young Africans yanashtua.
Ndio.
Kwa hiyo hata ukiyasikiliza hivi unaona kabisa kuna kitu ambacho Young Africans wanakilenga kuelekea msimu mpya wa ligi kwa maana ya mwaka 2025 2026. Msimu huo nafikiri wapinzani wajipange kwa sababu mpaka sasa wachezaji ambao wamesajiliwa ni heavyweight unaweza kusema. Yeah.
Lakini sio mara moja Da Young Africans kufanya usajili mkubwa namna hiyo, alafu wanaweza wakatoka hawana maajabu. Tunao wachezaji ambao walishakuja kwa uzito, lakini mwisho wa siku hawakuweza kuondoka na chochote. Hawa ambao wamewaleta sasa hivi wanaweza wakaongeza nini au speed? Kwa sababu inachotakiwa Young Africans wakiangalia zaidi ni je, wataendelea kuchukua ubingwa kama kawaida au msimu uliopita ndio itakuwa mwisho, kunakoendelea watawaachia watani zao kama ilivyo. Wewe unalionaje kuhusu?
Kwa wachezaji ambao wamesajiliwa na Young Africans ni wachezaji ambao nafikiri wanaweza kuendelea pale walikoishia na wakafika mbali zaidi, kwa sababu Young Africans mpaka sasa hivi tunavyozungumza, wamesajili wachezaji watano ambao ndio wamesajiliwa kabisa kabisa, kwa maana ya kwa mujibu wa vyanzo vyangu kwa 100% na ushie au na wachezaji ambao wamefanyaje, wameongeza mkataba na wachezaji wenyewe ambao wamesajiliwa, yuko Mtanzania Offen Chikola, unanipata vizuri eh?
Yeah.
Yeye amesajiliwa katika timu ya Young Africans, lakini pia yupo Abdarasil Mohamed, unanipata vizuri eh? Naye ni Mtanzania amesajiliwa kutoka visiwani Zanzibar. Bwana Abdarasil Mohamed ni miongoni mwa wachezaji ambao wana uwezo mkubwa sana, lakini pia mwingine ambaye ni Mtanzania ni Abubakar Nidha, naye ni miongoni mwa wachezaji wazuri sana ambao wamesajiliwa kwenye klabu hiyo ya Yanga.
Ndio.
Hao ni wachezaji watatu ambao wamesajiliwa wakiwa wanatokea kwenye ardhi ya Tanzania, lakini pia wako wachezaji wanaotokea nje ya ardhi ya Tanzania ambao wamesajiliwa pia ndani ya kikosi cha Yanga kwa maana ya Celestine Ecua, unanipata vizuri eh?
Ndio.
Ni miongoni mwa mchezaji ambaye anatokea kwenye taifa la Ivory Coast na amesajiliwa kwenye klabu ya Yanga Afrika, na fikiri ni miongoni mwa wachezaji ambao wakati anahusishwa na klabu ya Yanga watu walikuwa wanafikiri si rahisi kumpata kutokana na aina yake ya kucheza, umri wake na mahitaji yake, kwa sababu ziko timu nyingi sana ambazo zilikuwa zinamhitaji. Unanipata vizuri eh? Lakini Young Africans kwenye mawindo hayo ameibuka kidedea. Simba walikuwa wanamtaka, lakini ziko timu pia kutoka upande wa Afrika Magharibi, unanipata vizuri, na Afrika Kaskazini, zote zilikuwa zinamtaka, lakini mwisho wa siku nafikiri mchezaji amevutiwa zaidi na project ya Yanga na amekubali kucheza na wachezaji ambao walimtangulia kuja Yanga, kwa maana kina Pacome Peodoh Zouzoua, kina Kouassi Attohoula Yao, ambaye Kwasi ataendelea kusalia pale Yanga Afrika. Ikumbukwe Young Africans walikuwa wanamtaka Keita ambaye ameenda Esperance de Tunis. Kwa hiyo baada ya kumkosa Keita wamemwongeza pia kandarasi kwa maana ya Kouassi Attohoula Yao, kandarasi ya miaka 2 kuendelea kusalia ndani ya klabu hiyo ya Yanga Afrika. Lakini sasa kuna mchezaji mwingine kutoka nje ya ardhi ya Tanzania ambaye amesajiliwa kwenye klabu hiyo ya Yanga kwa maana ya Mohamed Doumbia. Unanipata vizuri? Doumbia unaweza kusema kwamba yeye sasa ndio anatimiza ile idadi ya wachezaji watano niliyokuambia ambao wamesajiliwa ndani ya klabu hii ya Yanga. Kwa hiyo unapata kuona wachezaji ambao wametoka nje ya ardhi ya Tanzania waliosajiliwa mpaka sasa kwa 100% ni Mohamed Doumbia pamoja na Celestine Ecua. Unanipata vizuri? Na wazawa watatu ni mwataja, anafikisha idadi ya wachezaji wangapi? Watano ambao nimesajiliwa. Young Africans hawako tayari kupoteza nyota ambao wanafanya vizuri, na ndio maana ukiangalia vizuri mpaka sasa hivi wana asilimia kubwa sana ya kuwabakisha wachezaji wote ambao waliwatumia msimu uliopita, kwa maana ya kina Maxi Mpia Nzengeli, unanipata vizuri eh? Lakini akina Pacome Peodoh Zouzoua, akina Djigui Diarra na wachezaji wengine akina Mudathir Yahya, ijapokuwa Mudathir ni miongoni mwa wachezaji ambao waliwekewa dau na Young Africans kwa maana ya mshahara wa milioni 10 kwa mwezi na usajili wa milioni 100, lakini Ukitazama vizuri, Mudathiri aliona kama ofa ndogo ya Yanga, ni kwa sababu Simba na wao walitikisa kiberiti, walitikisa meza yenye vinywaji vya bei kubwa kwamba wanamtaka Mudathiri Yahya. Lakini mwisho wa siku mimi nafikiri bado mchezaji anaipa kipaumbele Young Africans, na siamini kama Young Africans watashindwa kuona kama na uhitaji mchezaji kumpa hiyo shilingi milioni 150 kama usajili, lakini pia kumlipa milioni 15 kama ananufaa, kwa sababu Young Africans wana malengo ya muda mrefu na tunafahamu muda sio mchezaji mbaya. Kwa hiyo kwa maana hiyo tunapata kuona usajili wa Yanga msimu huu ni kuongezea tu nguvu, kwa sababu wachezaji watakaoondoka ni wachache kuliko watakaobaki. Wale wote wanaofanya vizuri wamebaki Yanga Afrika, atakayeondoka ni huyu ambaye ameshaondoka kwa maana ya Stefan Kiaziz. Kwa hiyo wanaokuja wanakuwa ni bora zaidi, watakutana na wachezaji bora zaidi, na kuna mwalimu kutoka Ulaya anakuja, unanipata vizuri. Kwa hiyo unapata kuona kabisa Young Africans wanachokifanya. Kama mwalimu Amdi alikuwa mwalimu mzuri, Miloud Hamdi, lakini Young Africans wakaona hatoshi kuvaa viatu kwa msimu ujao, akaondoka walete mwalimu ambaye mwenye CV kubwa, mwenye uwezo mkubwa kufanya kazi ndani ya klabu yao na anaongeza wachezaji. Unapata kuona na kwa namna gani wako serious na project ambayo wanafanyaje wameianzisha. Kwa mimi nikwambie tu, kwa Yanga hii mpya ya hawa wachezaji ambao nimekutajia watano wamesajiliwa, wakiungana na hawa ambao wapo, lakini bado kuna taarifa za kina Fei kutoa Yanga Afrika, kuna taarifa za wachezaji wengi pia pale Simba, kuna nyota anakwenda kuchomolewa na Yanga Afrika. Kuna wachezaji Simba mpaka sasa hivi hawajaongeza mikataba. Simba itaweza katoa tamko la kufanya kama vile inawapa thank you kwa sababu labda ya kuficha tu vitu, lakini wachezaji wenyewe inaonekana hawako tayari kucheza, wanaweza pia wakaja Yanga. Kwa hiyo kuna kitu ambacho nakiona kwa Yanga ya msimu wa mwaka 2025-26 inaweza ikawa Yanga ambayo itawacha watu wengi sana midomo wazi Fina.
Kwa usajili wa watu watano ambao umeniambia na Young Africans kumwacha Chama, ubora wa Chama unaonekana, ubora wa Chama unajulikana. Chama ni the top scorer of Tanzania and Africans.
Yeah.
Yaani hakuna mtu ambaye hajui uwezo wa Chama, hakuna timu ambayo haimuhitaji Chama. Kwa hiyo Yanga kumtoa Chama ni kwamba hana vigezo vya kuendelea kucheza nao au imekuwaje?
Chama ni mchezaji mzuri na mimi naungana na wewe lakini ikumbukwe Chama wakati anasajiliwa ndani ya klabu ya Yanga na kipindi chote alichodumu cha mwaka mmoja hakuwa mchezaji ambaye anapata nafasi mara kwa mara. Tulishuhudia mechi nyingi Young Africans inapata matokeo bila Clatous Chota Chama, mwamba wa Lusaka. Mimi nafikiri kwa project mpya Yanga walikuwa wanataka watu ambao wanaweza wakaja kuongeza kitu, na tuna limit ya wachezaji wa kigeni kwa maana 12. Young Africans wakijitathmini, wakiangalia vizuri, wanahitaji wachezaji ambao wenye uwezo mkubwa zaidi ya Chama. Chama ni mchezaji mzuri, lakini aliyefanya mazuri akiwa na Simba wakati huo bado damu changa. Lakini kwa sasa pasio na shida wala shaka yoyote, unakiri kwamba Chama ni miongoni mwa wachezaji ambao umri wake umefanyaje, umeenda. Kwa kuna wakati mwili unasema kwamba roho inataka ama nafsi inataka, lakini mwili hautaki. Sasa Yanga hawataki wachezaji wa namna hiyo kwa sasa hivi, wanatakiwa wachezaji wapate ambao wanaweza kuongeza kitu, wenye energy ya kutosha ili kukimbizana na malengo ya klabu. Ndio maana Chama ameondoka, lakini Chama huyu sio kwamba labda angeshindwa kucheza Young Africans, angecheza, lakini sasa hapati wala hatumiki mara kwa mara. Yanga sasa hivi anataka mchezaji ambaye anakuja anaongeza kitu kweli, sio unaleta mchezaji anawakuta, unanipata vizuri yani yeye anakuwa hana thamani kuliko anawakuta, unanipata vizuri eh? Kwa hiyo haina maana, na huyo mchezaji anakuwa pia wa kigeni. Ndio maana kama una wachezaji wa kigeni ambao watumii, lazima uondoe, upate wachezaji wa kigeni ambao akija anaweza kaleta ushindani na kaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Mfano Young Africans walimsajili pia mchezaji Jonathan Ikangalombo, lakini hatumiki mara kwa mara, na taarifa za kuaminika huenda akaachwa pia kwenye dirisha hili kubwa. Unanipata vizuri, akatoa hata kwa mkopo ili nafasi yake watu wachukue waende wakafanye kazi ambayo inatakiwa. Kwa hiyo kuwa na mchezaji wa kigeni akiwa pia atumiki ama kiwango chake sio kizuri, kwa Young Africans kuvumilia ni changamoto. Chama ni mchezaji mzuri, lakini alikuwa apate nafasi mara kwa mara, lakini pia umri wa Chama, umri unakwenda. Kwa hiyo usifikiri Chama wa Simba ndo atakuwa Chama wa Yanga, haiwezekani.
Ebane, kwa mujibu wa maelezo ya Cisco, yeye kwa pointi fupi anasema Chama hana vigezo kwa sasa hivi ambavyo Young Africans Sports wanamhitaji mchezaji wa aina hiyo. Mimi naomba nimuulize tu kwa ufupi, kwa usajili huu wa Young Africans unaiona wapi kwenye mashindano ya klabu bingwa Afrika?
Yeah. Mimi nafikiri umemsikia rais wa klabu ya Yanga kwa maana Engineer Saidi alizungumza kwamba malengo yao msimu wa mwaka 2025-26 ni kufika makundi kwenye Champions League. Lakini nakwambia tukifika makundi tutakwenda kuandika historia. Wakifika makundi moja kwa moja, historia kwa hizi timu zote za Tanzania ili ziandikwe ni kuanzia nusu au fainali. Kwa hiyo na ukitazama usajili ambao Yanga wanaofanya, unaona kabisa kuna vitu vikubwa ambavyo wanafanyaje, wanavilenga. Kwa hiyo kwa maana hiyo sasa unapata kuona ni kwa namna gani Young Africans Wamejipanga na wachezaji waliokuwepo pale nao wanaosajiliwa, nimekuambia hapo awali kwamba ni wachezaji hatari na tishio wanaoingia na waliokuwepo pale Yanga Afrika. Kwa hiyo Yanga Afrika itaendelea kuwa bora. Mimi naiona ikifika mbali sana kama ataamua kuwa makini, kwa sababu pia kuna nyakati unaweza kufanya usajili mzuri lakini ukafeli kwenye management, ukafeli kwenye vitu vidogo vidogo, japokuwa Yanga hawajui kufeli kwenye management, sawa. Kwa hiyo mimi nawatabiria kufika mbali zaidi kwenye mashindano ya kimataifa, huenda wakaandika historia kama wao wenyewe wanavyotuambia Fina.
Na kwa mtazamo wako tu Sisco, kwa nini imetazamwa makundi zaidi wakati makundi ni bado kama sio hatua ya juu zaidi, kwa sababu ni kama hatua ya awali?
Mimi nafikiri
Kwa nini wasingesema labda robo finali au nusu finali, waanzie hapo?
na kuendelea, okay.
Kwa nini wameanzia makundi ambayo ni sehemu ndogo bado kabisa?
Timu zina mashabiki hizi, na mashabiki wa Simba na Yanga ni miongoni mwa mashabiki ambao wana pressure kubwa sana. Nafikiri haya yanayotokea kwa sasa hivi ni kwa ajili ya kupunguza pressure, ili timu hata ikiishia makundi ionekane kwamba wametimiza malengo yao. Unanipata vizuri? Lakini malengo ya Yanga ukiangalia kwenye management sio ya makundi. Aina ya usajili ambao wanafanya sio ya makundi. Young Africans wanasema makundi kwa sababu hawataki baada ya kutengeneza pressure kubwa kwa mashabiki wao ionekane walifika makundi labda wakapita. Unanipata vizuri eh? Ili mashabiki ikishafika makundi waseme tushamaliza. Kwa hiyo timu hata kwenye mashindano makubwa kwa huko mbele isicheze ikiwa na pressure kubwa. Hiko mimi ndio kitu ambacho nakiona.
Neno moja kwa watani wao Young Africans, tunawaambiaje?
Bana, kwa maana ya watani wao ni Simba, wafanye usajili mzuri na wahakikishe wanajipanga. Young Africans anaendelea kusimamia pale pale alipoishia. Nimeona pia anahusishwa na sajili nyingi. Basi asiwe tu mtaalamu wa mawasiliano, sababu Simba anakuwa mzuri sana kwenye mawasiliano, lakini mwisho wa siku wachezaji anashindwa kuwasajili. Sasa kikubwa na kizuri, nafikiri apambane afanye usajili mzuri ili alete ushindani mkubwa. Hiyo itakuwa nzuri na ligi itakuwa na ushindani.
Bana, sisi tunamaliza namna hiyo. Nadhani umesikia vizuri kabisa. Sisco ameeleza mambo mengi kwa mambo aliyoyafanya Young Africans ikiwemo usajili, uwezo wa chama, lakini pia na mtazamo wake kwenye mashindano ya Klabu Bingwa Afrika.
Yeah.
Bana, mimi naitwa Fina, tukutane tena wakati ujao. Endelea kutufuata kwenye paji zetu za mitandao ya kijamii.
Kutana na MC Sisco, MC ambaye atasimamia sherehe yako kikamilifu na kuifanya iwe na viwango vya kimataifa kutokana na uzoefu alionao katika tasnia ya UMC, uandishi wa habari na utangazaji. Ukiwa na harusi, send off ama events mbalimbali, muite naye atakuhudumia. Pia ana huduma za picha pamoja na video zenye ubora wa HD. Ana sound ya mziki mkali pamoja na DJ anayekidhi vigezo vya DJ. Ofa sasa, usafiri bure kwa maharusi, zawadi ya picha mbao kwa maharusi, bila kusahau photo magazine. Kama unahitaji sherehe yako ionekane ya kisasa, jibu ni Sisco J Entertainment. Wanafanya kazi ndani na nje ya Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga 0782055044 au tembelea kurasa yake ya Facebook Nicholas Johnny, Instagram Sisco J_5, MC Sisco, Master of Ceremony.
If you believe